Kitu cha kwanza kinachohitajika kufanyika ni kuweka pressure, kushinikiza mchakato huu urudi urudi relini,
Ndio. Ndio.
kwa sababu ulistopishwa.
Sasa swali hapo. Kwa hiyo kama inarudi kwenye reli, inarudishwa katiba pendekezwa ambayo wengi wetu sisi ambao tulikuwa bunge la katiba tulitoka kwa sababu tuliona dalili kwamba hiyo katiba pendekezwa ina ishara zote za kurewrite au kuandika upya hiyo rasimu ya Warioba. Unaona kwamba hiyo ndio hatua nzuri.
Sijasema hivyo.
Ehe.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Sijasema kwamba turudishe mchakato relini ili tukamilishe katiba inayopendekezwa. Hiyo sio, sijasema hivyo.
Okay. Okay, sawa.
Nimesema turudi kwenye mchakato.
Ehe.
Turudishe kwenye mchakato relini. Now, maana ya kurudisha mchakato ni nini?
Ndio. Mhm. Exactly. Ehe.
Kwanza, kuwe na makubaliano ya kisiasa kwamba tunarudi kwenye utaratibu wa kutengeneza katiba mpya. Na ndio maana ya kusema tushinikize serikali ya Samia Suluhu Hassan turudi kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Unanipata?
Ndio.
Pili, katika kurudi kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya kuna option mbili. Kuna option mbili.
Mbili.
Option ya kwanza ni tuanzie lilipoishia bunge la katiba, tuende kwenye kura ya maoni kama alivyopendekeza Warioba juzi juzi hapa wiki iliyopita.
Ndio. Ndio.
Option ya pili ni turudi kwenye rasimu ya Warioba kabla haijaingia kwenye bunge maalum la katiba.
Ndio.
Sasa sisi wa Chadema msimamo wetu ni kwamba turudishe mchakato, lakini mchakato urudi kwenye rasimu ya Warioba. Tujadili rasimu ya Warioba kwa bunge la katiba tofauti na lile bunge la Kikwete. Unanifahamu?
Ndio.
Bunge la Kikwete lilikuwa ni bunge la wana CCM.
Ndio.
Hata tulipo wale walio ambao tuliambiwa sio wabunge, asilimia 82 yao walikuwa wana CCM.
Ni kweli.
Na wengi ni wabunge sasa hivi wa hili bunge la sasa.
La sasa ni kweli walikuwa wanaitumia kama jump board kwenye siasa.
Waganga wa kienyeji, wengine sijui ni nani, wote wako ma CCM.
Ndio.
Kama tunarudi, msimamo wetu kama Chadema ni kwamba turudi kwenye mchakato mpya, lakini tunaanzia kwenye katiba, kwenye rasimu ya Warioba. Tuchague bunge jipya la katiba ambalo litajadili hiyo rasimu ya Warioba.
Lakini hapo tena tunategemea sasa hiyo bunge la katiba unaizungumzia, just sio lazima go into details, lakini sasa tuta avoid vipi makosa yale yaliyopita, kwa sababu kama tutaiachia tena kwamba iwe ni rais ana pick, lazima atakuwa anapendelea upande wake.
Hiyo huo hapana, mimi sijasema hivyo. Nimesema tuchague.
Ehe.
Mimi simesema tuchague.
Ndio. Ndio.
Mimi natumia very careful.
Ehe. Ehe.
Sio bunge ambalo linateuliwa na rais litaleta matatizo.
Ndio.
Litaleta matatizo.
Sana.
Twende na bunge ambalo litachaguliwa kwa ajili ya jambo moja tu, kwenda kujadili na kupitisha katiba mpya. Unanifahamu?
Ndio.
Constituent Assembly ambayo sio bunge la sasa lililobatizwa na kuitwa Constituent Assembly.
Ndio. Ndio.
Au bunge la sasa unaongezea wajumbe wengine ambao uki karuza karuza kidogo unakuta ni wana CCM watupu. Hilo halitafaa.
Ndio.
Unanipata? Sasa hiyo ni option ambayo tunaipendekeza sisi.
Ndio.
Na tunapendekeza option hiyo kwa sababu hii katiba inayopendekezwa ni haina tofauti kimsingi na katiba ya sasa. Inaendeleza matatizo yote ya miaka yote ya katiba ya uhuru wetu.
Ndio.
Nguvu za rais, mamlaka ya rais, muungano na kero zake. Kwa hii katiba inayopendekezwa haitajibu matatizo yoyote ya kimsingi ya nchi yetu ambayo yamejitokeza katika hii miaka 60 sasa ya uhuru.
Ndio.
Kwa hiyo jibu pekee la maana ni kwamba tuanzie alikoachia Warioba. Na baada ya miaka 6 hii ya Magufuli,
Ndio.
kuna haja sana ya kufikiria upya baadhi ya mapendekezo ya Warioba. Kwa ni muhimu kuanzia pale, kwa sababu sasa tuna uzoefu wa miaka 6. Kwa lazima kuna vitu vingi vingi tu ambavyo mimi ninavitambua, huo tunaweza tukazungumza siku nyingine, lakini we have to start with starting point iwe ni rasimu, sio katiba inayopendekezwa.
Ndio.
Katiba inayopendekezwa ikipitishwa, kesho tunaanza mjadala wa katiba mpya.
Ni kweli. Ni kweli.
Kesho tunaanza mjadala wa katiba mpya, kwa sababu katiba inayopendekezwa ni katiba ya sasa iliyopakwa rangi tu.
Okay. Tena mimi naweza nikasema it's worse in many ways. Ni mbaya zaidi.
Sina hakika ya hilo, ni jambo linalohitaji mjadala, lakini nachosema mie ni kwamba kimsingi wake ni katiba ya sasa.
Ni kweli.
Sasa kama matatizo ya katiba ya sasa ndio haya ya maraisi wanaofikiria wanatumiliki, tukirudisha mfumo huo huo hakutakuwa na tatizo, hakutakuwa na chochote kitakachotatuliwa.
Labda go, go, go.
Well, in terms of roadmap, yes. Kwa hiyo in terms of roadmap, the roadmap ni kurudisha, namba moja, kurudisha mchakato.
Roadmap. Go on, go on.
Namba mbili, mchakato ukirudi tunaanzia wapi? Katiba inayopendekezwa au rasimu? Sisi tunasema turudie kwenye nini? Kwenye rasimu. Wapo obviously watakaosema tumalizie mchakato kwa katiba inayopendekezwa. Warioba ameanza kusema, lakini mimi nafikiria tuanzie kwenye rasimu, kwa sababu rasimu yenyewe kama ilivyo baada ya uzoefu huu wa miaka 6 wa utawala wa kimabavu wa aina hii, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kujadiliwa yaliyopo kwenye rasimu ya Warioba. Sasa hayo ukishakubaliana kisiasa kwamba arudi kwenye mchakato na tunarudia wapi, bunge lazima litunge sheria ya kuwezesha. Hiyo ni hatua ya tatu,
Ndio.
kwa sababu zile sheria mbili zilizotungwa kati ya 2011 na 2014 ile ya kwanza, sheria ya mabadiliko ya katiba ilikufa rasimu ilipokamilika.
Aha.
Sheria ya kura ya maoni kwa sababu ilitungwa specifically kwa ajili ya mchakato wa kura za ya nini, kukusanya maoni, kuandaa rasimu mpaka na kuwasilisha rasimu kwenye bunge maalum.
Ile. Ndio.
Baada ya bunge maalum kukamilisha kazi yake hiyo ya katiba inayopendekezwa, sheria ya mabadiliko ya katiba iliishia pale, ikakiki in sheria nyingine, sheria ya kura ya maoni. Sasa sheria ya kura ya maoni ilikuwa na ratiba very specific kwa ajili ya kura ya maoni ya kumalizia mchakato.
Ndio.
Iliweka ratiba na time. Hiyo ratiba iliyowekwa kwenye sheria ya kura ya maoni ilishapita. Wewe huwezi tena ukaitumia ile sheria kumalizia mchakato kwa sababu muda uliowekwa kwenye sheria ulishapita.
Yes.
Kwa ile na ile sheria na yenyewe vile vile ilikufa kifo cha kawaida, it died a natural death, kwa sababu ile process yake haikutekelezeka.
Ndio.
Kwa hiyo tutahitaji bunge litunge sheria mpya ya kuwezesha mchakato kurudi relini. Na hiyo sheria mpya inasema mchakato unarudi kuanzia na rasimu au kukamilisha katiba inayopendekezwa. Unanifahamu?
Swali hapo hapo, unapataje ile political consensus wakati kwa sasa hivi kwa mfano mwenyekiti wenu yuko gerezani anasubiri
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
kujibu tuhuma za ugaidi?
Hiyo ni process ya kupata political consensus ili kuondokana na apartheid Afrika ya Kusini, kupatikana kwa consensus ya kwamba ubaguzi wa rangi haufai. Ilibidi Mandela akae gerezani miaka 27. Sijui kama unanifahamu.
Yes.
Ilibidi Oliver Tambo na kina Thabo Mbeki na wengine wengi waende uhamishoni kwa zaidi ya miaka 27 hiyo.
Sasa
Ilibidi watu wafe, ilibidi watu waumizwe, ilibidi watu wateseke, ilibidi watu wapambane ili kupatikana kwa mwafaka kwamba ubaguzi wa rangi haufai. Kwa hiyo Mbowe kuwa gerezani ni sehemu ya kutafuta hiyo consensus. Mimi niko uhamishoni, tunatafuta hiyo consensus.
Ndio.
Wengine wako magereza kwenye mapolisi huko na wapi, wengine wako magerezani, wako mahakamani, ni kutafuta consensus. Wewe umekimbia, sijui hata uko wapi, huu ni sehemu ya mchakato. Na kwa hiyo out of this struggle itapatikana consensus. Watu wanafikiria kwamba consensus huwa inapatikana kwa sababu mnapendana tu, mambo yote ni mema, hakuna anayemchukia mwenzake. Hayo ni mambo yasiyokuwa ya dunia hii.
Yeah. Wanafikiri bila conflict hakuna, yani kuna hiyo resolution.
Hayo ni ya mbinguni, sio ya duniani. Duniani consensus inapatikana out of process ya struggle. Sijui kama
Hiyo ni quote nzuri, ndio.
ndio hivyo. Kama kuna mtu anafikiria kwamba kutakuwa na consensus bila watu kuumia, katafute kazi nyingine, sio kutafuta katiba mpya.
Sasa je, huoni kama tatizo ambalo linatokea ni kwamba wananchi wenyewe hawako tayari ku go into conflict? Maana hiyo ndio imekuwa ni kama tunaiongea sana kwenye spaces,
Mnaposema wananchi wenyewe wako tayari kukaa kwenda kwenye conflict wakati viongozi wao wako magerezani, mimi siwaelewi mna maana gani? Mna maana gani when your leaders are in prison, alafu mnasema wananchi hawako tayari kuingia kwenye conflict? Tuko kwenye conflict tayari. Tuko kwenye, I mean, polisi wanahaha mitandaoni na kila mahali wanakamata watu kwa sababu tuko kwenye conflict tayari.
Yani ndio
Hawa wananchi mnaowafikiria nyie ni wananchi wa aina gani wasiokuwa hawa viongozi?
Nimekuelewa sana. Unajua kwa mfano
Nani makaburu Afrika Kusini walikuwa wanahangaika na mkulima wa nani aliyeko kijijini, walikuwa wanahangaika na kina Mandela, viongozi. Wakoloni walikuwa wanahangaika na wanakijiji wa wakati wa ukoloni, walikuwa wanahangaika na kina Nyerere.
Ndio.
Wakoloni wa sasa wanahangaika na kina Mbowe na kina Lissu. It is the same.
Ndio.
Sasa nyie mnatafuta wananchi wa aina gani?
Yaani watu wanasema kwa mfano wakulima kama hivyo ulivyosema ambao wako vijijini.
Wakulima lini wakulima wa kijijini waliongoza harakati za aina hii mahali popote dunia hii?
Inaanza na wachache. Yeah, always inaanza na wachache.
Lini wakulima walianzisha harakati za aina hii?
Kwa unaposema kwamba wakulima wanaendelea, wakulima ndio wako wewe ni wa mwisho kwenye nini? Kwenye harakati za nani kudai demokrasia.
Kwenye
Tazama historia everywhere. Watu wana nini wa mwisho siku zote. Kwa sasa mnaposema kwamba wananchi wananchi wanahitaji kuongozwa, kuongozwa na wanasiasa.
It's true. Okay, that's fair enough.
Yeah. Kwa hiyo tuko kwenye mapambano tayari. Yeah.
Sasa labda niulize tu hiyo swali kwa sababu nataka kidogo kusikia kutoka kwa Wangwe pia kwamba kushawishi maana sasa of course kama ulivyosema leadership, I agree kwamba leadership is needed na leadership haiwezi ikawa kila mtu anaenda, na hata tukiangalia conversation, mi najaribu kuangalia hata chatter ile, unakuta kwamba what people are chatting about ni kwamba sasa tupewe mwelekeo, yani kwa hiyo ina maana kwamba they are looking for leadership. So I agree with you kwamba leadership haitatoka of course kwa mwananchi wa kawaida ambaye yeye anataka apate leader, lakini sasa ushawishi, utamshawishi vipi kwa mfano mkulima, mfanyabiashara na wengine kwamba katiba mpya is just as much their agenda kama vile ilivyo agenda ya Chadema? Na in this particular case una convince vipi mwananchi?
Rudisha mchakato wa katiba relini, uone tutakavyo waconvince wananchi kwamba hii katiba ni maisha yenu actually.
Kwa hiyo what you are saying kwamba ni kwamba nimekupata.
Unanipa?
Kwa hiyo ina maana kwamba hampati nafasi ya kuongea hii. Is that your point?
Yes, ndio maana wanapiga marufuku mikutano ya hadhara. Ndio maana wanapiga marufuku makongamano, kwa sababu hawataki wananchi wasikie mjadala huu. Wanasema wananchi, hii sio ajenda ya wananchi, lakini wamempa kila mtu mdomo. Hata wananchi wenyewe, wananchi tunajuaje kama wananchi hawataki wakati tuna kuzungumza nao?
Ni kweli.
Kama wananchi hawataki, unaogopa nini sisi kuzungumza nao? Mpaka unashtakia viongozi wetu makesi ya uongo ya ugaidi and so on and so forth. Yeah?
No, that's a valid point. Yeah, that's a valid point. Kwamba basi wangewacha tu maana mngepuuzwa.
Kwa hiyo watu ache ili tupuuzwe na wananchi, sio?
Ndio.
Of course naogopa, wanajua hawa watawala wetu wanajua ukweli, wanajua ukweli, wanajua kwamba wanaotutesa hawa wamemwambia Samia, ukiwaachia hawa Chadema na hii habari ya katiba mpya tumekwisha, kama walivyomwambia Kikwete 2014, hii habari ya katiba mpya hii itatumaliza. Wanajificha nyuma ya hoja wananchi hawataki, wananchi hawataki.